Kwa hivyo mtu wa Mungu, nimekuja kukwambia hivi ili ukapate kujua ya kwamba Mungu anataka ama Mungu anapendelea kile kipindi ambacho huwa unamtafuta. Haleluya. Kile kipindi ambacho huwa unamwabudu, huwa unamuomba, huwa unamtafuta, huwa unalia machozi, Mungu anapenda hicho kipindi hicho. Haleluya. Je, jiulize mtu wa Mungu, je, wewe ni kipindi gani huwa unamtafuta Mungu? Ni kwa sababu uko na shida sana ndio huwa unamtafuta Mungu? Ama ni kwa sababu huwa Mungu amekutendea ndio unamtafuta Mungu? Haleluya. Basi kile kipindi ambacho huwa unamtafuta Mungu, Mungu anapenda hicho kipindi hicho. Haleluya. Na akikuona hiki kipindi hiki huwa ndio ananitafuta, atakubakisha kwenye hicho kipindi hicho ili uendelee kumtafuta. Haleluya. Kama unamtafuta kwa sababu huwa uko na magonjwa, atakuacha kwenye hiyo magonjwa ili umtafute. Kama unamtafuta kwa sababu huwa amekutendea, atazidi kukutendea ili uzidi kumtafuta. Haleluya. Muulize mwenzako, je, huwa unamtafuta Mungu kipindi gani? Haleluya. Hicho kipindi hicho ndio utajiona ya kwamba ninabaki katika umasikini ama ninabaki katika shida, ninabaki katika magonjwa. Haleluya. Ni kwa sababu Mungu ameona ya kwamba mimi ni Mungu ambaye nataka kuabudiwa. Je, huyu mwanadamu ataniabudu katika kipindi gani? Anakuangalia ni kipindi gani unamwabudu, anakuacha katika hicho kipindi hicho. Haleluya. Kwa sababu nimemwambia kwamba mtu anakuja hapa anatafuta kazi. Amekuja kanisani kwa sababu anatafuta kazi. Amekuja kumuomba Mungu kwa sababu anatafuta kazi. Lakini akipata tu anaacha kumwabudu Mungu. Haleluya. Hiyo kazi anaenda kufutwa, arudishwe tena hapo. Haleluya. Aje amtafute Mungu. Umtafute Mungu mpaka uchoke, mpaka ulainike, mpaka Mungu sasa aone ya kwamba saa hii huyu hata nikimpatia kazi atanitafuta pia. Haleluya. Ndio anakupeleka katika kile kiwango chengine. Kama ni ugonjwa, mimi ni mgonjwa, nikiwa mgonjwa ndio namtafuta Mungu. Nikisikira mwito ndio natima kitandani na mvoya Mulungu. Anamukatakala kudima kuna mkasa chenda usiku. Lakini ukisikira huo mwito unalamuka unatima unamvoya Mulungu. Haleluya. Mulungu anamba, oh, kumbe huyu paka kitu hiki ndio anitafute. Anaweka huo mwito. Haleluya. Nitawapatia katika, tuangalie kuna mtumishi wa Mungu pia alifanywa hivyo na Mungu. Tuangalie katika kitabu cha